Baada ya kuambia hivyo, wakasema, wakanionyesha posti ambayo ilikuwa imepostiwa kwenye ukurasa wangu wa Twitter ikihusiana na bei ya umeme. Baada ya kuonyesha posti hiyo, wale wengine wakasema, sisi sidhani kama ni posti hiyo tu ambayo anatuhumiwa nayo, kuna makosa mengi ambayo tunamtuhumu nayo na tungetaka tujue kupitia makosa hayo, lakini hilo ni mojawapo. Nikaonyeshwa posti hiyo ambayo nikauliza, ni sawa mnanituhumu kwa posti hiyo, ni nani ambaye amekuja kulalamika kwamba hiyo posti ina madhara kwa umma au imehatarisha usalama wa nchi? Wakasema, wewe unaisumbua, tumekuja kukamata kwa sababu unaisumbua serikali, na kati ya vitu vingi ambavyo umevifanya basi ni hii ni tuhuma ambayo inakukabili na makosa haya yapo Dodoma, na aliyekuja kutoa taarifa au malalamiko ni kutoka kwenye ofisi ya nishati na madini ambaye waziri wake wote tunafahamu kwamba ni Januari Makamba. Nikasema sawa, ni kweli mmenikamata tangu jana, mnanishikilia mpaka sasa, tunaenda zaidi, tunakaribia masaa 24. Endapo itafika saa 10 jioni nipewe haki ya kukutana na mwanasheria au nipewe haki ya kupelekwa mahakamani kwenda kujibu tuhuma ambazo zinanikabili. Wakasema kwa sasa upo chini yetu, utafuata kile ambacho sisi tunasema. Basi baada ya mabishano makubwa kwenye chumba hicho cha polisi, nilifungwa nikiwa na pingu zangu mikononi, nilishuka chini nikapandishwa kwenye gari na RCO Morogoro alitoa amri kwamba kwa sasa mmeshamsikiliza jinsi ambavyo anajibu na kujieleza. Kwanza aliwauliza kwenye kile chumba, hakuna mtu mwenye hasira za karibu hapa mpige hata makofi mawili. Kwa kweli nimwangalia, sikusema chochote, kama anaweza kaamrisha, kama kuna mtu mwenye hasira anaweza akanishughulikia. Nikamwambia RCO, mmenikamata, niko chini ya mikono yenu tangu jana, na mnaweza mkanifanya kile ambacho mnahisi ni sahihi kwenu kunifanyia, lakini mjue mimi ni kiongozi wa umma. Hapa nilipo watu wanajua mnanishikilia. Baada ya hapo akasema, sasa mimi nawaachia mikononi mwenu. Wakawaachia chini ya mikononi ya wale maafisa usalama ambao walikuwa wananishikilia. Nikiwa chini ya wale maafisa usalama, niliondoka katika chumba hicho, nikarejeshwa tena kwenye ile gari ambayo nilikuwa nimeipanda naitumia, ambayo ilikuwa ni full tinted V8 muda wote. Tukaenda moja kwa moja, ikaondoka katika tena katika kituo cha Central hapo Morogoro, ikaenda moja kwa moja moja kwa moja mpaka kuna hoteli mojawapo iliyopo pale mkoa wa Morogoro, ambapo baada ya kuingia kwenye hoteli hiyo, basi ile gari ambayo nilikuwa nimepanda, wale watu walishuka na kubadilisha plate number. Walitoa zile plate number za mwanzo wakaweka plate number mpya. Baada ya kuweka plate number mpya, wakaanza wakakaa pembeni wakafanya mawasiliano kwa muda. Basi walinitoa katika hoteli ile moja kwa moja, tukaanza safari ya kutoka pale. Walipofika eneo la stendi ya Msamvu, walizunguka kwa nyuma kwenda sehemu ambapo walikwenda kupata chakula. Kulikofika eneo hilo tulikaa kama masaa 5, tulikaa muda mrefu sana. Mimi nilikuwa nipo kwenye gari imefungwa pingu zangu mkononi muda wote. Tulikaa hapo kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo walirejea kwenye gari wakasema tumpeleke kituo, twende tumpeleke kule kule. Sasa sikujua kule kule ni wapi. Basi baada ya kutoka hapo walinirejesha moja kwa moja kwenye kituo cha SUA, kile kituo ambacho kiko pembezoni kabisa mwa mji wa Morogoro kule kwenye chuo cha SUA. Nilipofika katika kituo hicho niliwekwa tena kwenye chumba kile kile cha peke yangu. Sasa siku hiyo ilikuwa ni tofauti na siku zingine zote. Niliwekwa pale kwenye kituo hicho majira ya saa 11:30 jioni, ambapo nilikaa ndani ya kituo hicho mpaka saa 6, kuanzia saa 11 mpaka saa 6:30 usiku. Wakati wote kituo hicho taa za ndani na taa za nje zikiwa zimezimwa, yani ikiwa ni giza totoro, giza kubwa kwelikweli. Hakukuwa na mtu yoyote anayeingia wala kutoka. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye anazungumza ndani ya kituo hicho. Nilikuwa niko peke yangu. Zaidi zaidi nilisikia tu milio ya gari ikiunguruma huko nje ikipita ndani ya kituo hicho kisichokuwa na taa zinazowaka ndani wala nje. Kwa hiyo mtaona binadamu anaweza akafungiwa eneo la giza kama mnyama ambaye hana thamani yoyote. Nilikaa kwenye kituo hicho wakati huo wote bila kusikia sauti ya mtu yoyote akizungumza. Ilipofika majira ya saa 6:30 usiku, Nilisikia muungurumo wa gari umekuja na kusimama nje. Baada ya hapo, nilikuja nikachukuliwa kwenye chumba hicho na kupanda gari ambayo gari hiyo ilinichukua. Walikuja maafisa usalama wengine ambao siwafahamu, wakiwa kama sita kwenye hilo gari, wakanichukua wakanirejesha tena kwenye kituo cha Central Morogoro. Nilipofikia kwenye kituo hicho, niliambiwa nikae chini ya kaunta ili nisiweze kuwezekana kuonekana na mtu yoyote, ambaye watu hawa walisema subiri maelekezo, utapewa maelekezo yake umweke wapi. Baada ya kukaa hapo, yalitoka maelekezo ya kwamba niwekwe kwenye chumba kile siku ya kwanza mpaka siku ya tarehe 2 asubuhi. Siku ya tarehe 2 asubuhi mapema sana, majira ya saa 1:30, walikuja wale maafisa usalama ambao walikuwa wamejitambulisha wametoka Dodoma, wakanichukua wakanipakiza kwenye gari. Baada ya hapo hawakuniambia tunaelekea wapi. Mimi nilikuja baada ya kuona tumeanza kuishika njia ya Dar es Salaam, nikajua kabisa tunaelekea Dar es Salaam. Basi kwenye ile gari, ni kwa nini usiseme ukweli kama una simu nyingine unayoimiliki? Sisi hatuhitaji kukutesa na tunaweza tukakutesa tukakupiga maeneo ambayo hata ukienda hospitali wakikupima haitaonyesha mkojo wa damu. Hiyo yote ilikuwa ni psychological torture ili niweze kwenda vile ambavyo wao wanataka. Nikasema nyinyi mnaweza mkanifanya chochote ambacho mnaweza kufanya, lakini mimi ni kiongozi wa kitaifa, mmenikamata, ni kiongozi wa umma. Kama kuna jambo mtakaonifanyie, nipo chini ya mikono yenu, mtaona nyinyi mnahitaji mtanifanya nini, haina shida. Basi safari ilikuwa inaendelea, wana chochote, kwani mpaka muda huo sikupata bahati ya kukutana na mwanasheria wangu, sikupata bahati ya kukutana na viongozi wenzangu, aidha waniletee chai, na kipindi hicho chote sikuwa nakula chakula zaidi zaidi, nilikuwa nakunywa maji ambayo muda wote nilikuwa nimeyashika kwenye mikono yangu, licha ya kuwa nimefungwa pingu. Baada ya hapo safari ilizidi kuendelea. Tulipofika Dar es Salaam, moja kwa moja wakaenda kwenye kituo cha Chang'ombe ambapo wapo walichukua askari wengi kwenye Defender, na baada ya hapo moja kwa moja walielekea nyumbani kwangu Mbagala, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya upekuzi. Basi walipofika nyumbani, niliwacha wao wafanye taratibu zote za kipolisi. Niliona wakibishana kwa muda, na baadaye walibahatika kumpata mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye alikuja, wakamatana naye moja kwa moja mpaka kwangu. Alipofika, kabla hajaingia ndani, alisema ninaomba nijue haki zangu kabla hajaingia kwenye nyumba yangu kupekua. Naomba nijue haki zangu za msingi, mimi nina haki gani kwangu? Basi nilisema, niliwauliza mnaingia askari wangapi? Wakasema tunaingia askari, walinihesabia askari watano. Nikasema hapana, naomba waingie askari watatu, na mimi pia nitakuwa nina macho yangu yanaona kama hakuna chochote ambacho wanaweza wakakifanya kwenye nyumba hii. Basi waliingia askari watatu, askari mmoja wa kike na wa kiume wawili. Askari huyo mmoja alikuwa ametoka Dodoma bila shaka muda wote ambaye nilikuwa naye. Basi waliingia.